NEC ambaye pia alikuwa mjumbe wa kamati ya kampeni ya rais mteule January Makamba amesema siri kubwa iliyowapa ushindi ni kuwa timu iliyofanya kazi kwa umoja, nia na ari ya ushindi. Katika mahojiano mahususi niliyofanya naye mapema hii leo, nilitaka kujua pamoja na mambo mengine endapo walikuwa na timu iliyokusanya matokeo na kubaini ushindi wao, ili hali wengine timu zao zikikamatwa.
Si kweli. Kwanza swala la vijana wamekamatwa walikuwa wanafanya nini, sio swala linalotuhusu sisi Chama cha Mapinduzi. Ni swala la mamlaka ya serikali, swala la mamlaka ya polisi, na wenyewe wamelitolea maelezo kuhusu nini kilitokea. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tulifanya kampeni ya nguvu, kampeni ya kisasa, kampeni ya kisayansi ambayo kuanzia mgombea mwenyewe, viongozi wa Halmashauri ya Taifa ya CCM, wajumbe wa kamati ya kampeni kitaifa, mpaka makada wa CCM wa ngazi za chini, kila mmoja alijitoa kwa moyo kabisa kukipigania Chama cha Mapinduzi kishinde.
Lakini
Na kwetu sisi inakuwa tunasikitishwa kwamba mtu anapohusisha ushindi wetu na mbinu nyingine chafu, wakati watu walijitoa na kufanya kampeni ya nguvu na kampeni ya uhakika na kampeni ya kisasa.
nyinyi mliwezaje kujua kwamba mnashinda kwa kiwango hiki?
Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa chenye mtandao kila pahala, lakini katika kampeni ya mwaka huu, tofauti na kampeni nyingine huko nyuma, tulianzisha kitengo cha utafiti, kitengo cha research. Kilikuwa na watu zaidi ya 9 ambao kila baada ya wiki mbili tunaangalia mwelekeo wa kampeni zetu kwa nchi nzima. Tunajua wapi tunaendaje, ujumbe gani mahususi unahitajika kusemwa sasa hivi, wananchi wanataka kusikia nini, na mwelekeo wa kura zetu ukoje.
Wapo waliohusisha kampeni za mwaka huu ukilinganisha na kampeni za mwaka 2010, 2005, yaonekana mmetumia kiasi kikubwa sana cha fedha.
Hapana, si kweli. Lakini pia niseme kwamba sisi tunao sheria hapa nchini, sheria ya gharama za uchaguzi ambayo inadhibiti kiwango cha pesa ambacho kinapaswa kutumika kwenye kampeni.
Bunge la 11 unalionaje? Naitazama kwenye sura gani?
Nadhani litakuwa bunge lililochangamka na kama wanavyosema baada ya uchaguzi siasa inahamia bungeni. Na ukitazama idadi ya wabunge waliowapata wenzetu na aina ya wabunge waliopata na sisi idadi tulioipata, bahati nzuri hatukupunguza asilimia za wabunge, bado tuna idadi kubwa tu ya wabunge.
Pamoja na mipango yote mliokuja nayo na ushindi ambao umepata, bado kuna ngome muhimu sana amezikosa kipindi hiki kama Kilimanjaro, zinawasumbua bila shaka.
Uchaguzi, lakini vile vile unaweza kusema kuna sehemu muhimu kama Mwanza, Nyamagana, Ilemela, ambapo wenzetu waliwekeza sana, wamerudi sana na sisi tumeshinda.
Sawa.
Nachoweza kusema kwamba CCM katika uchaguzi huu kimejidhihirisha kwamba ni chama cha kitaifa. Hakikujidhihirisha kwamba ni chama ambacho kinapata kura sana huku kwenye watu wa aina fulani, kinakosa sana kwenye watu wa aina fulani.
Basi asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante.